Bana, juzi kati hapo Marioo ali-upload video clip Instagram ikionyesha mjengo mpya ambao anaishi kwa sasa, and then maneno yakawa ni mengi, huku wengi zaidi wakidai kwamba bwana, mjengo huo ameununua kwa cash, tena kwa mkwanja mrefu sana, au sio? Na mmoja kati ya watu ambao walidai kwamba Marioo ameununua mjengo huo alikuwa ni pamoja na Mwijaku, lakini this time tayari Marioo amekwisha funguka ukweli kuhusiana na mjengo huo. Anyway, kabla hatujakwenda kusikiliza ukweli ambao Marioo ameufunguka, hebu tuanzie hapa kwa Mwijaku ambaye yeye baada ya Marioo kuposti tu video ambayo inaonyesha mjengo huo, Mwijaku akaja na ujumbe ambao ameandika, umeonyesha jumba lako la kifahari na kuhakikishia jinsi Mwambino anavyoumia, ile kolabo ndio haitatoka. Mwijaku akimaanisha kwamba hapo kuna kolabo kati ya Marioo na Diamond ambayo inatakiwa itoke. Okay, then akaendelea kuandika, labda useme ulikuwa una shoot sio nyumba yako, au danganya umepanga, maana kila nikiwaza pesa uliyonunulia hii nyumba napata kichomi. Hayo ni maneno ya Marioo, ya Mwijaku bwana. And then down hapa akaja na caption ambayo inasomeka, Marioo umefanya kufuru kubwa, umetupa vichomi kwa kununua jumba hili, binafsi na kuchukia kwa maendeleo haya. So huyo ndo Mwijaku bwana. Na ikumbukwe right now Marioo ameachia albamu yake mpya ambayo of course inatajwa kuwa ni moja kati ya albamu ambazo zina mauzo makubwa sana, nikaingiza mkwanja mrefu kinoma noma kupitia albamu hiyo. Na taarifa za chini chini nyepesi nyepesi tu inasemekana kwamba kapiga zaidi ya milioni 300 mpaka hivi sasa. Na bado hajafikia hata nusu ya mauzo ya albamu hiyo. Noma sana. Anyways, hebu sasa tuone Marioo amesema nini kuhusiana na mjengo huo. Kupitia kipindi cha Double XL cha Clouds FM, Marioo hapo ndipo ambapo amefunguka ukweli na kudai kwamba bwana, mjengo huo ni amepanga na analipa kodi ya milioni 4.6 kwa mwezi. Imagine ghorofa hiyo hapo kali kinoma, analipa kodi ya milioni 4.6. Alinukuliwa akisema ni kweli muziki unalipa, kwa sababu hata kama ni kupanga ile nyumba ni dola 2000, zaidi ya milioni 4.6 za kibongo kwa mwezi. Unaweza kuona the way tunapata mafanikio. Unajua mara nyingi tunakesha mastudio, kwa hiyo inatakiwa tuwe na mazingira mazuri ya kujiegesha. Tunafika sehemu tunapumzika vizuri, lakini yote na yote mimi nawashukuru sana kwa support mnayonipatia mwanzo mwisho yao. So Marioo amethibitisha ni kweli kwa sasa anaishi katika mjengo huo hapo, yeah, na lakini amepanga analipa kodi ya milioni 4.6, lakini ni mafanikio makubwa sana kwake Marioo, kwa sababu of course kama ulikuwa ufahamu historia ya maisha yake mpaka kufika hapa alipofika bana, jamani, moja kati ya wasanii ambao wamepitia maisha magumu sana. Marioo alikuwa ni fundi gereji bwana. Yes, of course alikuwa ni fundi gereji ambaye mama yake ni bibi mkubwa wake, maisha yake ni magumu sana, na hata ndugu zake nao pia life lao ni gumu tu. So aliamua kwenda kujiegesha kwa babake mdogo kwa fundi gereji na nini. Hapo ndipo alipoanza kuhustle kimziki, akachukuliwa na vistudio vidogo vidogo vya huko mtaani Goba na nini, mpaka kufika hapa alipofika. Marioo naambiwa mwanzoni alikuwa ni msanii wa singeli, lakini baadaye akaona singeli inaweza isimlipe na nini, so akaamua kujiingiza katika Bongofleva. Sasa akawa ghost writer, yani anawaandikia ngoma wasanii tofauti tofauti. Of course ngoma zikawa zinatembea zinakwenda viral na nini. Hapo ndipo ambapo akaanza kupata jina, maproducer wakubwa wakamnyaka, and then wakaamua kumsaidia tu sana kuanza kumfanyia ngoma za bure ya nini, mpaka right now Marioo kafika hapa ambapo amefika. So tunapaswa kumpa pongezi kwa hiki ambacho amekifanya, au sio bana? Okay, lakini pia ni mfano wa kuigwa kwa vijana wengine kibongo bongo hapa. Basi mimi nakuomba subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na stories zote za burudani kila siku.